Tokea siku ile tupime hadi leo ni muda gani?
Ni mwezi mmoja na wiki 2.
Mwezi
Mwezi.
ni kama na siku tulipima tarehe 12, 12, 12, 11, ni mwezi.
Hivi kipimo hiki kina utofauti wowote kama vile mtu akiweka damu ikiwa nyingi inakuwa na shida?
Unatakiwa uzingatie pale walipoandika maelezo ya kipimo.
Tunasema ni tone moja.
Ukisizidishe kiwango walichosema, kama nikiwe kidogo sana, kwa kuzingatia, kwa sababu kipimo chochote hapa katikati kuna dawa, hata ukifungua utaiona ile dawa. Sasa maji yakiwa mengi, yani ule uhalisia unaweza ukapotea, ukapata majibu ambayo sio ya kipimo. Kwa maji yanatakiwa kidogo ili isukume
Kuna damu.
ile dawa damu iende kwenye, sasa ile pressure yake ndio itatembea. Itatembea. Sasa kama kuna changamoto itaandika mstari wa kwanza. Kama mstari wa kwanza kuandika, umekuja kuandika mstari wa control, maana yake kwenye hii damu hakuna changamoto.
Hakuna changamoto.
Kwa kuzingatia sana kupima. Kama uzingatie unaweza ukajiumiza na pressure, kumbe mwenyewe. Kwa makini ni vizuri ukaisoma ile karatasi vizuri ya kipimo kabla hujaamua kupima.
Na hicho kile kipimo hicho wanaita viral load. Kile pale ili kusudi mtu aweze kumwambukiza mtu inatakiwa virus wawe kiasi gani? Sijui kwamba wakiwa wengi sana inaweza kuwa ni changamoto au inakuwaje utaratibu wake, nipate ufahamu kidogo.
Kile kipimo mimi sipendi sana kukizungumza kwa sababu ni kina mfumo wa kisiasa.
Mm,
Ukijibu hasa majibu ya kile kipimo utagombana na wananchi hao.
mm,
Hello.
Hello, Dr. Msigwa.
Naam.
Habari yako bwana?
Salama. Unaweza ukanipa dakika 5 hivi au 20?
Haya, niko mjini naelekea hapo Magomeni. Sasa sijajua nani basi itakuwa.
Ngoja nikutumie namba ya message, utawapigia watu watakusaidia ili ufike salama.
Haya, sawa.
Kwa sababu viral load
mm, mm,
na wao wazungu walitengeneza kwa nia njema, hata kama walikuwa na mfumo wa kibiashara, lakini dhamira yao ilikuwa ni nzuri.
mm, mm,
Kwa sababu unapogundua kuwa mtu huyu sasa ameambukizwa, lazima ujue hicho kiko katika kiwango gani.
mm, yeah, mm,
Hiyo ndio ilikuwa maana.
mm,
Lakini sasa sisi ambaye tunapewa mamlaka
mm,
tunajaribu kutumia nguvu kuliko akili zetu. Hiyo ndio changamoto ambayo ipo.
mm,
Wenyewe wanasema ikiwa chini ya 20 hauwezi kumwambukiza mtu.
mm.
Sasa sijui ukiuliza kwa research gani sijui. Sasa ili usigombane na wakubwa, mambo mengine inabidi mgonjwa mwenyewe akayasoma.
Akasema
So wakubwa hawataki kukosolewa bwana.
kabisa mm,
Wakubwa wanataka kupigiwa makofi. Ukimwambia hapo umeghafilika, ugomvi. Kwa hiyo
mm,
sasa mimi na wewe,
mm,
ushauri wangu, ukiukubali sawa, ukiukataa ni wewe.
mm, mm.
Kuanzia leo unatumia dawa mara hii,
Mara moja.
baada ya miezi 3.
Mitatu.
Mimi na wewe tutaonana baada ya miezi, mimi nitakupima kipimo cha mwisho.
Mitatu. Mm,
Ndani ya miezi 3 kusiwe na mahusiano ya kimwili.
ndio.
Baada ya miezi 3. Miezi 3 nikipata negative kama hii niliyopata, mimi na wewe hatuna tena kama kusalimiana kutawezekana sawa, kama kuwezekana, lakini mimi nafikiri kwangu kutakuwa hakuna Kuna la ziada.
Mm, Na swali langu pengine labda kuna vyakula ambavyo ningependekeza nivitumie kwa
Naweza nikakushauri baada ya wiki ya matumizi ya mara moja.
ndio.
Ukinifuata naweza nikakwambia kitu fulani ufanye, kitu fulani ufanye, ili uendelee kuwa imara. Swali lingine?
Ilikuwa ni hiyo tu kujua kama vile kama kuna supplement yoyote ambayo natakiwa kutumia na nini kusudi niweze kuona nafanyaje najipanga vipi. Maana lazima tukabiliane na hii swala mpaka hatua ya mwisho wa maisha kwa sababu
Kuisha wewe limeshaisha, ni tunajaribu kuisapoti damu na kuendelea kuisafisha.
ndio,
Hichi kipimo hata ungeweka theluthi ya damu, kama ni positive lazima ichoke.
ndio, lazima isome positive.
Lazima. Hakuna, ni kipimo katika vipimo vyote nimesoma vilivyotoa wazungu, hichi mimi nakiamini sana.
Ndio.
Nataka kujua huyu mtu kweli ana post. Hata huko ukipata negative, kipimo hapa kama una lazima itaonyesha.
Ndio. Mm,
Lazima itaonyesha. Kwa hiyo wewe huna, kamshukuru Mungu wako, lakini umakini lazima uendelee kuwepo.
ndio. Ndio, ndio.
Tumia dawa mara moja kuanzia leo.
Ndio.
Mimi na wewe tukutane Mungu akipenda baada ya miezi,
Mitatu.
lakini usimisi na usikutane na mtu. Huu ndio ushauri wangu.
Sawa sawa.
Nafikiri Kiswahili kimeeleweka. Haya.
Sasa tumeanza.